Okay, karibu sana katika channel hii, channel ambayo tunafundishana masomo mbalimbali yanayohusiana na tips zitakazoweza kusaidia kuweza kutumia mitandao ya kijamii katika hali ya urahisi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri ni kuweza kusubscribe, lakini pia kulike channel hii ili tunapotoa video mbalimbali uwe wa kwanza kupata video kama hizi ambazo zitakusaidia uweze kutumia mitandao ya kijamii kiurahisi zaidi. Sasa leo nitaenda kukufundisha jambo moja ambalo ni namna gani unaweza ukazuia watu wasikuadi katika group la WhatsApp, isipokuwa pale ambapo wewe utahitaji mtu akuadi katika group hilo. Sababu sasa hivi ishakuwa mtu akitaka kuadi anatengeneza group anakuadi. Magrupu mengine unakuta magrupu ya kitapeli, magrupu ya kadha wa kadha. Kwa hivyo mtu ana namba zinapatikana kiurahisi. Kwa hivyo mtu anaweza akapata namba sehemu yoyote akakuadi kwenye magrupu ambayo hayaeleweki. Sasa inakuwa ni kama usumbufu. Kwa hiyo hapa mimi nitakuonyesha namna gani unaweza ukazuia mtu asiweze kuadi isipokuwa pale ambapo wewe utataka. Hatua ya kwanza utaenda kwenye WhatsApp, na mimi ninatumia WhatsApp Business. Sijajua kama kwenye WhatsApp nyingine kuna feature kama hii, kama vile WhatsApp Messenger au WhatsApp GB WhatsApp. Huko sijaangalia, lakini kama unatumia ni mtumiaji wa WhatsApp Business basi feature hii utaipata. Kwa hiyo baada ya kwenda kwenye WhatsApp yako, kisha utaenda juu kwenye mistari mitatu huku, kwenye mistari mitatu. Baada ya hapo utabonyeza, kisha utakuja kwenye setting chini kabisa huku, utakuja kwenye setting utabonyeza hapo. Alafu baada ya hapo utakuja kwenye hili neno privacy, utakuja hapa kwenye privacy utabonyeza. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye groups, kuna sehemu imeandikwa groups, nadhani unaiona, utabonyeza hapo. Kisha watakuletea hizi option tatu. Yani hapa juu ameandika who can add me to groups, nani anaweza kuni add kwenye group. Hapa ya kwanza wameandika everyone, maana mtu yeyote awe na uwezo wa kuadd. Kwa kama unataka mtu yeyote tu awe akitengeneza group anakuadd, utaweka hapa everyone. Alafu hapa namba 2 ni my contact, ina maana wale tu ambao ni namba zako ndo anaweza kukuadi katika nini, katika group. Na mimi ndo nashauri ukiweka hii inakuwa ni bora zaidi. Yaani wale ambao wapo kwenye nini, wale ambao umesave namba zao. Na nashauri uweke hiyo ili mtu ambaye anaweza kuadi awe ni yule ambaye una namba zake kwenye simu yako. Lakini ukiweka hapa ina maana my contact except fulani, yani ina maana hii chini na ni zote isipokuwa na kadhaa. Kwa kama utataka labda watu fulani wawe na uwezo wa kuadi, uwezo utakuja hapo kwenye option ya chini. Hapa nilikuwa nimezima data, kwa hiyo ukiweka kwenye hii option ya tatu kwamba ni my contact except, kwa hiyo utachagua namba ambazo ziwe na uwezo wa kukuadi na namba ambazo zisiwe na uwezo wa kukuadi. Au ukitaka wote kwenye, yani ina maana wale wenye namba zako wasiwe na uwezo wa kukuadi, ina maana utaselect hapa juu. Kuna katiki hapa juu huku, nadhani katakuwa kanaonekana hapa, haka hapa. Kwa hiyo utakabonyeza hapo, ina maana hapo ukifanya hivyo, ina maana namba zote ambazo unazo kwenye simu hawatakuwa na uwezo wa kukuadi kwenye group. Lakini ukibonyeza hivi, ina maana watu kwenye group watakuwa na uwezo wa kukuadi. Au ukaselect labda kwamba hii namba sitaki iwe na niadi kwenye group, au hii sitaki iniadi kwenye group. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Ila mimi nashauri unaweza ukaweka hii option ya katikati kwamba wale ambao watakuwa na uwezo wa kuniadi ni wale ambao mimi nina namba zao tu.
Kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akachukua tu namba huko anakojua yeye mitandaoni wapi, akakuadi kwenye magrupu ambayo haeleweki. Lakini wale wanaokuwa kwenye contact yako kidogo ni watu ambao unakuwa unawafahamu na unawajua. Kwa hiyo yenyewe inakuwa haina shida. Kwa nashauri uweke hii option ya pili hii hapa. Kwa yule mwenye namba, yule mwenye namba yako na wewe una namba yake, ndo atakuwa na uwezo wa kuadi kwenye group. Kwa hiyo ni zoezi dogo sana, na nikutakie wakati mwema na tukutane katika video nyingine kama hizi. Asante sana na usahau kusubscribe katika channel hii.